Wananchi wana ushiriki kiwango gani kwenye utungaji wa sera, hasa kwenye katiba na mabadiliko ya sheria mbalimbali nchini?
Kwanza wananchi wenyewe wanatoa maoni kupitia vyombo vya habari na pia kuna katika halmashauri zao kuna hawa wakurugenzi wanajaribu kutoa taarifa kwa wananchi na wanachukua maoni kutoka kwa wananchi kila halmashauri kuhusiana na katiba, jinsi gani ni maeneo ambayo yanaathirika, yanawaathiri wananchi na yanaathiri kwa ujumla nchi yetu. Mwisho wa siku yanafanyiwa marekebisho kwa upana wake, na tunaangalia wananchi wanajaribu kutoa yale ambayo wanajaribu kuyagusa ndani. Tunaangalia kwenye masuala ya kodi wanapiga sana kelele, kuna vitu vinabadilika, lakini kuna vile vitu ambavyo ni vya kuandikwa moja kwa moja ndani ya katiba yetu vinachukua muda kidogo, ila wananchi bado wanashirikishwa kwa hali ya juu katika kubadilisha katiba yetu.
Wengi wanalalamika bado mabadiliko hakuna ya sheria na maoni wanayotoa hayasikilizwi. Unahisi nini na kinachagiza zaidi hadi kuto kutiliwa msingi zaidi kwa maoni yao ambayo wanayatoa?
Nadhani katika halmashauri hizi mbalimbali wakurugenzi ndio watu muhimu sana wa kwenda kutoa taarifa kwa wananchi, lakini wakurugenzi wengi sana wamekuwa wakifanya kazi na wananchi, lakini wanashindwa sana kuchukua maoni kutoka kwa wananchi. Nadhani hiyo ndio kero kubwa sana kutoka kwa wananchi. Wakurugenzi wengi sana wamekuwa ambao ni watu ambao hawachukui maoni moja kwa moja kutoka kwa wananchi wao ili kuyapeleka serikalini. Kwa upande wa halmashauri zao, lakini kupatia wananchi kutoka vijiji, vitongoji na kata zao ni sehemu ya wakurugenzi kukusanya maoni yao na kuyapeleka ndani ya serikali.